Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, wengi wa Kenya wanajiuliza, je, Kalonzo Musyoka amepotelea wapi? Na ni swala ambalo kila mmoja anajiuliza, ambapo baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa walikuwa wameweka wazi kwamba Kalonzo Musyoka ndiye kiongozi wa kipekee ambaye huenda akachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga na kuweza kuongoza upande wa upinzani hapa nchini Kenya. Lakini siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia kwamba Kalonzo Musyoka ameweza kupotea na hatujaweza kumuona akihudhuria mikutano yoyote hapa nchini Kenya, na ambapo sasa Wakenya wameanza kuingiwa na wasiwasi wakisema kwamba itakuwa vigumu sana Kalonzo Musyoka kuweza kuwakilisha upande wa upinzani, na ambapo wanasema kwamba Kalonzo ni mtu ambaye anabadilika kila wakati, na kwa hivyo itakuwa vigumu sana kwa Kalonzo Musyoka kuweza kuwakilisha upande wa upinzani. Lakini je, mbona Kalonzo amepotea? Kuna sababu nyingi tu ambazo huenda zikachangia Kalonzo Musyoka kuweza kupotea. Ikumbuke kwamba kama unataka kuweza kufanya kampeni hapa nchini Kenya ni lazima ukuwe na hela za kutosha, na huenda Kalonzo Musyoka hana pesa za kuweza kutembea maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya ili kuweza kufanya kampeni na kuhakikisha kwamba anauza sera zake, na ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Kalonzo Musyoka anafaa kuweza kupata mfadhili ambaye atakuwa anamsaidia ili kuhakikisha kwamba anaendesha kampeni zake kwa njia nzuri. Jambo la pili ni kwamba Kalonzo Musyoka huenda hajaweza kulichukulia kwa umakini suala hili la kuweza kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya, na ambapo sasa Wakenya wanasema kwamba huenda Kalonzo Musyoka ameingiza baridi kuweza kubishana na Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Na vile vile masuala ambayo yameweza kuibua kuhusiana na kunyamaza kwa Kalonzo Musyoka ni kuhusiana na shughuli yake ya kuweza kuchukua uongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa tayari ameweza kumpatia majukumu Kalonzo Musyoka, lakini ni kama Kalonzo Musyoka ameshindwa kuweza kufanya kazi kama kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba tangia yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga alipotangaza azima yake ya kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika AUC, inamaanisha kwamba muungano wa Azimio la Umoja tayari ulizima, na sasa Kalonzo Musyoka anafaa achukue jukumu hilo la kuweza kuongoza upande wa upinzani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba ni nini hasa ambacho kinachangia Kalonzo Musyoka kupotea, na ambapo tumeweza kushuhudia kwamba siasa baina ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua zimeweza kushika moto, na ambapo viongozi hao wanaonekana kutofautiana? Na sasa wakati huu tunatarajia kwamba Kalonzo Musyoka angeingilia kati na aweze kuwachanganya Ruto na Gachagua ili aweze kupata uungwaji mkono. Nipatie maoni yako kuhusiana na taarifa hii. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.